Eleweke, si ndio? Leo tunakutana katika wakati ambao watu wasomi waliosoma kwa kodi za watu maskini, wabunge zaidi ya 390 wamekaa Dodoma wakapitisha mkataba wa kuuza nchi yetu. Kwa hiyo tuko hapa kujadili mambo haya makubwa.
Taifa dogo duniani, ila yapo mataifa yanayoongozwa na viongozi wabovu wa hovyo wanaosababisha hayo mataifa yaonekane madogo.
Chukua Rwanda, chukua Burundi, changanya pamoja, bado hatufikii ukubwa tulionao. Wao wana 890,000, sisi tuna 945,000. Tunapata uhuru wako 35,000. Kufika mwaka 70, Dubai ilikuwa na watu 73,000. 1,273. Wanaishi jangwani. Kwa wale mnaojua Dubai ni jangwa. Jangwani hakuna mvua, hakuna mti, hakuna nini. Watu walikuwa na move kama wanyama, wanafuata, wanaokota zile dates, tende. Wanaishi kwa kuokota tende. Mwaka 69 Dubai wakavumbua kwa mara ya kwanza mafuta kwenye ukanda wao wa bahari. Leo Dubai imeisimamisha Tanzania yenye mafuta. Sisi tuna mafuta, si mnajua? Tuna gesi futi za ujazo trilioni 54. Futi za ujazo za gesi trilioni 54. Tuna mlima Kilimanjaro, tuna mbuga za wanyama, tuna dhahabu, tuna nickel na cobalt, tuna uranium, tuna makaa ya mawe. We have everything. Tuna chuma, tuna ardhi, tuna maziwa, tuna maji, tuna kila kitu. Maji yaliyopo pale Kimbiji na Mpera Dar es Salaam, wanasema ukiyachimba na ukaamua kuyatoa unaweza ukadestabilize Afrika, kwa sababu ni maji ambayo robo tatu ya maji ya Ziwa Victoria yako sehemu moja ambayo ni Tanzania. Maji safi kabisa. Mungu ametupa kila kitu. Miaka yote tumeongozwa na watu wasiokuwa na uwezo, watu wanaofikiri wizi. Tumekuwa na wabunge hata kwenye Chadema, imekuwa ni tabia ambayo mtu leo yuko Chadema, kesho ananunuliwa kama nyanya, kwa sababu haamini katika kile mnachokipigania. Tumejenga taifa la watu wajinga wa hovyo, watu wanaojipendekeza kwenye utawala. Hawa ndio watu wanaokaa bungeni kwa sababu ya kujipendekeza kwa kiongozi aliyeko bungeni. Wanakubali sovereignty ya nchi yetu iondoke. Hatutakubali, hatutakubali. Tunataka serikali ituambie na rais atuambie, huyu Mwarabu wa DP World alipatikanaje? Walikutana wapi? Walikutana kwenye chai, akamwambia mimi na bandari njoo uchukue. Walikutana wapi? Kwa sababu utaratibu wa serikali kwa mambo kama haya yalipaswa kutangazwa. Yalipaswa kufanya nini? Na hiyo ni sheria yetu ndugu zangu. Sheria ya manunuzi inasema lazima kuwepo na tangazo na tenda shindanishi, open tender, kwamba sisi bandari yetu ya Dar es Salaam au na bandari zingine kama mkataba unavyosema, tunataka kumtafuta mwekezaji aje Heche, aje Lema, Lema aseme mimi ofa yangu nitaajiri watu milioni 20, nitakupa kodi kiasi kadhaa, nitaweka vifaa vya kiasi hiki. Heche aje aseme mimi nitaajiri 15, nitaweka hiki na hiki. Serikali mkae mseme aliyetoa ofa nzuri kwa ajili yetu ni Heche na sio Lema. Kwa hiyo tunampa Lema. Tunaelewana vizuri? Mnanielewa ninachokisema? Sasa huyu mtu mliyempa bandari juzi mmempataje?
Mnajuaje kama ofa yake ingekuwa nzuri kuliko mtu mwingine yoyote? Hilo ni swali la kwanza kabla hatujaingia kwenye masuala ya kimsingi yaliyomo kwenye mkataba. Na hili tunataka na spika tujibu. Spika wa hovyo kabisa kuwahi kutokea, Tulia Ackson. Juzi Tulia Ackson amejigeuza yeye kuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Serikali yetu imepeleka kuratify mkataba bungeni huu hapa, Economic and Social Partnership for Development of and Improving Performance of Sea and Lake Ports. Pigia mabano ports wingi, hata mtu asiyejua Kiingereza anajua ukiweka port ni moja, ukiweka ports ni nyingi. Au hilo nalo Watanzania wanafikiri hatuwezi kulielewa kwa sababu wanajiamini wao ndio wamesoma. Sea ni bahari, bandari za bahari, na lake ni bandari za maziwa. Wamesema ports. Wamepitisha mkataba wa kutoa bandari zote za Tanganyika za bahari na bandari za Tanganyika za maziwa. Na nasema kwa makusudi neno Tanganyika, nielewe vizuri. Mwanasheria mkuu wa serikali hakuwemo kwenye jambo kubwa kama hili. Tunataka bunge lituambie what exactly happened. Kwa nini mwanasheria mkuu wa serikali hakuwemo bungeni kujadili jambo kama hili na kuwaondolea Watanzania hofu kwenye jambo hili ambalo linaenda kutukabili? Tunataka majibu. Ukisoma au niambie hawa watu, akiwemo anayeitwa mbunge wa Moshi mjini, alikuwemo wakati nchi inauzwa. Kwanza ndugu zangu, pengine Watanzania wengi hamjui bandari ni nini. Bandari ni lango la fedha. Yaani Mungu ameiumba Tanzania, akatuangalia, akatupenda, akatuwekea bahari inayotuzunguka. Ili uendeshe gari hapa, kwa sababu sisi hatutengenezi gari, lazima itoke Japan, itoke Uingereza, itoke popote unapotengeneza magari. Ili gari ije Tanzania lazima isafiri kwa njia ya bahari. Ili mashine zije, machuma, sisi tuna viwanda vya chuma, tuna chuma chetu pale Mchuchuma na Liganga, lakini hakijawahi kutumika. Ili chuma kije, mjenge hoteli, uweke